Za kukabili janga la korona na kuibuka kuafikia ufanisi ni ujumbe zilizohinikiza anga ya sherehe za 50 za kufuzu kwa mahafali 6,025 wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Imebainika wazi kuwa chuo hiki kinaendeleza elimu bora na utafiti katika muktadha wa janga la korona na kulenga kuimarika zaidi siku za usoni. Makamu Chansela Profesa Paul K. Wainaina aliwataza mahafali na kuwapa idhini kuhudumia jamii.
Ilikuwa shamra shamra ya aina yake, Chuo Kikuu cha Kenyatta kikiingia katika mabuku ya historia kwa kuwafikia sherehe za Jubilee, yaani awamu ya 50 ya kufuzu kwa mahafali. Hafla ilianza kwa mbwembwe za bendi la polisi wa utawala zilizokwenda sambamba na mikururo ya makundi ya kiakademia na ya chansela kuelekea katika jumba la amphitheater, sehemu mahususi iliyotengwa kwa mahafali ya leo. Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Daktari Benson Wairegi alitambua chuo hiki kuwa kitovu cha ufanisi licha ya athari ya mlipuko wa janga la korona duniani, kauli iliyoradiwa na mwenyekiti wa baraza la chuo Profesa Shem Migot-Adholla.
I am aware that the university has not only played a localized role in guarding against COVID-19 infections, but also significantly contributed to the national response by coming up with groundbreaking innovations.
These challenges have been overcome here by concerted efforts with and between the various parts of the university.
Kufikia sasa, tangu mlipuko wa janga la korona mwaka wa 2019, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeendesha mahafali tatu kwa njia ya mitandao pamoja na kufanikisha uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi na kuendeleza masomo mitandaoni. Makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina aliyewatawaza mahafali anasema chuo hiki kinakwenda na wakati.
We are no longer captives of the coronavirus. I note with pride that Kenyatta University continues to hold a high station in academic, drama, music, sports, and cultural production.
Ni miaka 36 tangu Chuo Kikuu cha Kenyatta kuwa na hadhi ya kutambuliwa ulimwenguni kutawaza mahafali. Tangu mwaka huo wanafunzi 150,000 wamefuzu.
Over these 50 graduations, the university has released into the job market more than 160,000 graduates in various fields of human enterprise.
Katika sherehe za mahafali za 50, wanafunzi 6,025 wamefuzu na vyeti mbalimbali.
62 doctorates, 424 master's degrees, 21 postgraduate diplomas, 5,048 bachelors, 421 diplomas, 49 certificates.
Spika wa bunge la kaunti ya Nyeri John Kaguchia ni mmoja wa wanafunzi wa zamani wa chuo hiki. Alipopata wasaa kusema na hadhira alikuwa na fahari kuu.
Don't be shaken wherever you go. Our graduates, I wish you the very best. Please shine. Do not be intimidated. Hold your head high.
Tulizungumza na baadhi ya mahafali waliokuwa na bashasha kwa kufuzu hatimaye.
I've graduated with a bachelor's degree in music. So I am very happy today because of my achievement.
I've graduated with a bachelor's degree in economics and finance. And for me, for my next step in life, I'm still evaluating either coming back for masters or getting employed in January.
What I can say is that I'm just looking forward for the future and I'm ready for it.
Sherehe hizi zinajiri miezi michache baada ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kuwa chuo kikuu kilichosajili wanafunzi wengi zaidi kwa kozi za mwaka wa kwanza chini ya mpango wa ufadhili wa serikali. Licha ya changamoto zinazofungamana na janga la korona, jumla ya wanafunzi 6,025 waliweza kuhitimu katika mahafali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta iliyoandaliwa hii leo. Wanafunzi hao wamehimizwa kutumia maarifa na ujuzi waliopata katika kuimarisha maisha ya wakazi Katika vijiji na maeneo tofauti wanayotoka. George Mapesa, Runinga ya KU.
Taifa la Kenya limeendeleza sifa yake kama kituo bora cha utalii hasa wa wanyamapori, huku likitajwa kama taifa bora cha kutalii mwaka 2021 katika tuzo za